Alasiri njema mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa uzipendazo za Mbiu ya KTN, nikitumai siku yako imekuwa njema. Ni alasiri hii ambapo tumeona Wizara ya Uchukuzi ikikutana na wadau kutoka sekta ya afya pamoja na wadau kutoka sekta ya uchukuzi kujaribu kutoa mwongozo kuhusu mbinu na taratibu zitakazostahili kufuatwa ili kuhakikisha kwamba kuna nidhamu na ufuatiliaji wa kanuni za afya ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kutoka kaunti moja au nyingine miongoni mwa abiria. Na wale wakasisitiza kwamba ni lazima, sharti kuanzia kesho, ni lazima magari ya uchukuzi yawe na cheti maalum ambacho watakuwa wakionyesha wale maafisa katika vizuizi vya polisi barabarani kuhakikisha kwamba wametimiza yale masharti yaliyowekwa ili kuruhusiwa kuvuka kutoka kaunti moja au nyingine. Vilevile wakasema kwamba kama abiria si lazima uwe na kibali kile au cheti kile, lakini utafanyiwa ukaguzi unaposafiri ili kuhakikisha kwamba hauenezi ugonjwa au virusi vya korona. Na akasisitiza kwamba wale wanaotumia mbinu za usafiri kupitia ndege lazima wawe na cheti hiki, kwa sababu utakuwa ukivuka kutoka nchi moja au nyingine. Kwa hivyo ni lazima ufanyiwe ukaguzi kuona hali yako kabla ya kuruhusiwa kuingia au kusafiri kuelekea nchi nyingine. Ni miongoni mwa masharti ambayo yamewekwa sasa hivi ya usafiri. Kuanzia kesho, kama una gari lako la uchukuzi lazima uwe na cheti, la sivyo hautasafirisha abiria. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Kwanza tupate vidokezo.
278 people who have tested positive in the last 24 hours.
Visa vipya 278 vya maambukizi ya korona vyathibitishwa na Wizara ya Afya. Masharti mapya ya ufunguzi wa maeneo ya kuabudu yazua hisia mseto, baadhi ya waumini sasa wakipinga sharti la kuwazuia watu walio na zaidi ya umri wa miaka 58. Hofu ya wasichana kupata mimba za mapema ya panda miongoni mwa wazazi Taita Taveta, hasa baada ya kalenda ya elimu kuahirishwa hadi mwaka ujao. Na ongezeko la visa vya watoto kupotea la watia wasiwasi wazazi katika kaunti za Trans Nzoia na Uasin Gishu. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Wizara ya Afya imetangaza visa vipya 278 vya maambukizi ya korona, idadi inayofikisha jumla ya idadi ya maambukizi nchini hadi 8528. Idadi hii imetangazwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe leo adhuhuri akiwa eneo la Wote, kaunti ya Makueni. Alikuwa kaunti hiyo kukagua hatua ambazo kaunti hiyo imepiga kuhusiana na kukabiliana na msambao wa korona. Makueni ikiwa miongoni mwa kaunti ambazo zimefikisha jumla ya angalau vitanda 300 vya kuwalaza wagonjwa wa korona. Kagwe amewataka Wakenya kuendelea kuwa macho hasa baada ya hatua ya kuruhusiwa kwa safari za kutoka na kuingia kaunti mbalimbali.
Ministry will continue to work very closely with counties to upscale their level of readiness to deal with this pandemic. We have hired some 252 healthcare personnel of all cadres to boost human resource capacity, while the process of hiring another 110 is ongoing. I'm still delighted that the county government of Makueni has also achieved the 300-bed isolation capacity in line with the directive given by His Excellency the President. Congratulations to the Makueni government. In fact, from this morning's discussions, Makueni is actually waiting to upscale its capacity not only from 300 to somewhere close to 800. And I think that is really, really leadership, if I ever saw leadership amongst the counties. Congratulations and well done. Alongside this isolation facility capacity are also ICU beds, HDU beds, and quarantine facilities as part of the county preparedness. I want to congratulate you once again on your achievements. Current COVID-19 situation, we have 278 people who have tested positive in the last 24 hours from a sample of 3,053. Ran over the last only 24 hours, I repeat, 278 people. Now this brings our total to what I said earlier, 8,528, and we have a total now of 196,508 samples tested so far Nearing and heading for the 200,000 samples figure. I'm delighted to inform you that today, 89 patients have been discharged from various hospitals, bringing once again that total to 2,593. I want to thank our healthcare workers once again for their dedication and commitment to duty, which makes this healing possible. Sadly, we have also lost 2 patients to the disease, bringing our fatality to 169. Our heartfelt condolences to the families and friends who have lost their loved ones.
Naam, sisi pia tunatoa rambirambi zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Waziri Kagwe anatarajiwa kuzuru kaunti ya Mombasa hapo kesho na anatarajiwa kuzuru hospitali ya Coast General. Tutakuwa tukikuletea matangazo hayo pindi atakapowasili katika hospitali hiyo. Baada ya tangazo la Wizara ya Elimu la kuahirisha kalenda ya masomo kwa shule za msingi na sekondari hadi mwaka ujao, baadhi ya wazazi kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia kuwa kuna uwezekano mkubwa wa mimba za mapema kwa wasichana hasa wanapoendelea kusalia nyumbani. Kaunti hiyo ni mojawapo ya kaunti zinazorekodi visa vya juu vya mimba za mapema kama anavyoeleza mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka Voi.
Baada ya waziri wa elimu George Magoha kutangaza kwamba shule zitafunguliwa mapema mwaka ujao, baadhi ya wazazi katika kaunti ya Taita Taveta wametoa hisia zao kuhusiana na swala zima la wasichana kupachikwa mimba mapema. Hebu tusikie baadhi ya maoni ya wazazi hao.
Kwa majina mimi naitwa Josephine Samuel na nimekuja hapa polisi kwa sababu ya kijana anaitwa James Maganga. Wanamsingizia ya kuwa ameweka mtoto wangu mimba na ni mtoto wa shule. Mtoto wangu si mtoto wa shule. Alimaliza class 8 2017 na akajoin Mselia Polytechnic. Sasa nashangaa kijana ameshikiwa nini ya kuwa ati ni mtoto wa shule. Mimi kwa maoni yangu sipendelei huyo kijana akienda kufungwa. Mimi naomba tu aachiliwe, sababu kijana hana makosa yoyote, si mtoto wa shule. 2017 primary alimaliza 2017 akajoin Polytechnic Mselia 2017 na ndo alikuwa anaendelea na Polytechnic, sababu ya corona ndo imesimama.
Watoto walipotolewa wakawa nje, ndio hiyo changamoto ya watoto kwa kukosa kusikia. Hata wengi kwa sahii hawasikii wazazi wao sana, sababu sasa shule zilipofungwa, ukimwambia mtoto afanye hivi afanye hivi hawezi fanya, mpaka uchukue kiboko ndio aweze kufanya. Sasa wengine nao ni watu wamekuwa kama wangu ni wa miaka 21 na sasa hii amemaliza class 8 akaenda mpaka form 4 akamaliza, nikakosa ajira ya kumpeleka college, akawa sasa lazima ajitokeze pia ajitafutie riziki. Kwa hivyo changamoto ya watoto wetu naona ni kwamba sisi kwanza kwa nafsi yangu mimi mwenyewe, mimi niko na watoto 5, wa kike mmoja, wa kiume wanne, lakini mamake tulikuwa tuliwachana. Sasa tulipoachana mimi nikawa niko na hawa vijana wangu wawili. Inasemekana kwamba kijana wangu anasemekana kwamba alitia mtoto watu mimba.
Na waliona watoto wangu. Yule msichana alikuwa hapa mgeni yuko wapi? Nikamwambia hata alienda nyumbani. Kwa nini ulimpeleka nyumbani? Tulikuwa tunataka tumkute hapa tumshike, ama unataka mama tukushike? Hata walinichukua wakaniweka kwa gari. Lakini sasa hata nilishindwa na kuongea. Naongea nikitetemeka nikisema jamani nitasema nini? Mama hebu sema vizuri. Huyu kijana anaona nani? Na mimi sasa nilikuwa nasema huyu kijana haishi kwangu. Kijana naye anasema anaishi kwangu. Sasa ikawa ni mkorogo mpaka askari akaniuliza, lakini mama umechanganyikiwa? Nikamwambia hata sijachanganyikiwa, mimi nasema ukweli. Huyu kijana yeye na akiulizwa anasema anakaa kwangu. Kijana tukiingia hapa kwako tutapata nguo zako. Mimi nasema hakuna, alitoka nazo. Sasa akawa tukanashindana, akasema sasa mama, hatuwezi enda na wewe. Wewe shuka, kijana wako ndio utaenda naye.
Nikaamua leo nakuja huku. Sasa nilipokuja huku wananiambia eti wewe ni mtoto wa shule na mimi si mtoto wa shule. Class 8 nilimaliza 2017. Nilipomaliza nikaingia Polytechnic. Nilipoingia Polytechnic, corona ilipoanza ikafungwa. Sasa ilipofungwa mimi nikaanza kukaa nyumbani. Na tumekaa naye kama kwa miaka miwili. Sasa hii ndio niko naye mpaka sasa hivi. Sasa ameshikwa Ndio nikaambiwa nije nimtetee nione kama atatolewa ama bado. Nikasema sawa, haina shida, mimi nakuja huku. Walikuwa wanasema mimi ni mtoto wa shule, but nikaambia mimi si mtoto wa shule. Wakaniuliza kwa hivyo unataka atiliwe ama bado? Nikasema mwachilie juu mimi sisomi. Na already ni kama niko na bole yake. Sasa unaona. Sasa mimi mkimfunga pia mwenyewe mwafaa kunifunga.
Naam, hiyo ndio taswira kwa sasa wakati wanafunzi wanaposalia nyumbani wakingojea shule zitakapofunguliwa mwaka ujao. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Tukisalia kwa swala la mimba za mapema, wazazi wamelaumiwa kwa ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi kipindi hiki cha janga la korona, ambapo watoto wamelazimika kusalia majumbani baada ya taasisi zote za masomo kufungwa. Washikadau katika sekta ya elimu eneo la Samia, kaunti ya Busia, wanasema wazazi wengi wamepuuza jukumu la kuwaelekeza watoto wao na badala yake kuwaacha wafanye watakavyo. Walizungumza kwenye kituo cha afya cha Nambuku na Mbovoto ambako walitangamana na kikundi cha kinamama wajawazito, baadhi yao wa umri wa kwenda shule.
So kwa leo
Tumeona juzi katika vyombo vya habari watoto 82 wamepatikana mahali wakinywa pombe na wakisikiza muziki, na mbio ndio tumesema wazazi, wakati huu watoto hawako na walimu, watoto wako na wazazi. Wazazi mwajibike ya kwamba muone mtoto wako mahali alipo, ameenda wapi na mtoto wako ameenda kufanya kitu gani, na uhakikishe ya kwamba masaa ya mtoto kuwa nyumbani ako nyumbani, sababu hakuna kuungamana kwa sherehe yoyote ambayo inaweza fanya mtoto aende alafu apatikane akiwa na hiyo shida, sababu hiyo mambo kuwa pamoja na kunywa pombe inatokea hayo madhara, hizo vitendo za kuwa na ngono ambazo haziko protected, na pia zinafanya watoto wanaweza kuambukizana magonjwa ya zinaa na ile tuletee shida.
Wazazi hawapo na watoto, hawapo na watoto, wako mijini wanafanya kazi, watoto wako nyumbani. Na hata kule mijini, anapoondoka nyumbani kwenda kazi, mzazi atarudi masaa ambayo wanapata watoto pengine wamelala. Hajui kwamba mchana kutwa watoto walikuwa wanajishughulisha na kazi gani. Kwa hivyo ulezi pia umeleta shida, ndiposa hizi mimba za mapema zinapatikana. Kwa sababu unasikia hivi hivi majuzi nimeyasikia kwenye mitambo, watoto wamepatikana kwenye nyumba wakibugia pombe na wakifanya shughuli za watu wazima. Wakati watoto hawa wako katika ile nyumba, wazazi wao wako wapi? Na wameachilia watoto hawa wakisema wanaenda wapi? Kwa hivyo ufuatilizo wa wazazi pia litatusaidia katika kupunguza hii hali ya mimba za mapema.
Kwa hivyo ni vyema kama wazazi wangeendelea kuongea na hawa watoto pasipo kuficha ficha maneno na kutaka kukaa kana kwamba watoto hawaelewi. Watoto wanaelewa kwa sababu shuleni kuna, katika mtaala kuna sehemu ya ngono na jinsi ya kujilinda, na kwa hivyo wazazi wasione haya ya kuongea na hawa watoto. Lakini utaona kwamba wengine wanaoumia ni umri wa miaka 8, miaka 9, miaka 10, miaka 11, miaka 12. Kiwango kama hicho nitasema kwamba labda huyu mtoto amedhulumiwa kwa sababu hakujua alichokuwa anafanya, kwa sababu labda amefanyiwa hayo na mtu mwenye ako katika nyumba yenye anaishi. Lakini utaona kwamba umri huu mwingine wenye uko katika secondary ni kwamba wameenda katika haya mambo ya ngono, na ni kwa sababu ya mapenzi yao wenyewe, yani sex for pleasure. Na hii sex for pleasure, Susan Kihika anajaribu kuleta mjadala huo, lakini watu wanajaribu kuufinyilia chini. Lakini ingetakikana kwamba haya maneno yaongelewe waziwazi ili hawa watoto wajue kwamba kuna sex yenye iko protected, kwa sababu unaweza kujiprotect na pregnancy na hata magonjwa mengine yenye yanafuatana na hiyo sex yenye mtu anaenda tu kama amejiachilia.
Wakazi wa eneo la Moi's Bridge lililo mpaka wa kaunti za Trans Nzoia na Uasin Gishu wanaishi kwa hofu kutokana na ongezeko la visa vya utekaji nyara wa watoto na watu wasiojulikana. Wasichana wa umri mdogo ndio wamelengwa zaidi, na sasa wazazi wanasema iwapo mwenendo huu utaendelea basi watawapoteza watoto zaidi. Mwezi uliopita msichana wa umri wa miaka 12 alitoweka baada ya kutekwa nyara na maiti yake kupatikana wiki 3 baadaye ikiwa imeharibika.
Unajua? Yeah.
Ukifuatilia historia yake, alirepiwa akiwa na miaka 7. Wale walimrep wako kwa area hii. Ndio huyu saa hii tunaweza kuita pia rape kwa sababu ana mtoto na hajafikisha hata miaka 18. Kwa hivyo tunataka tukaweze kuzungumza, tusichukulie maneno tu kuwa ya kawaida na tuyachukue tu kuwa ya kawaida. Saa hizi mtoto huyu nilienda nikakaa naye, mke wangu ndio huyo hapa. Tukakaa naye hospitali mpaka vile alijifungua, tukamshughulikia, tukamleta hapa. Na tumemwonyesha upendo. Kwa hivyo ningependa kusema hivi ya kwamba let the government take charge. Kama ni hii county, serikali ichukue hatua. Watoto wasichana especially wako endangered wakati huu wa COVID-19.
Kwa hivyo tunaomba hizi serikali zituangalie hizi center zote ambazo zinazunguka mji wa Moi's Bridge, aidha ni Trans Nzoia, Kakamega na Uasin Gishu. Security itapangwa namna gani? Tunaomba local administration wa both side of the county governments waje pamoja na watuangalie mambo hayo, na tutalala vizuri, na tunaomba hata serikali kuu ingililia na kuempower watu wa nyumba.
Wakazi tunalani hicho kitendo kwa sababu hatusaidiki. Mambo imeharibika, ujambazi huko mwingi sana, ulevi huko juu. Tunapokimbilia mahali popote tumekosa. Hivi majuzi tumekuwa tena mtoto amepikwa hapa msituni hapa juu. Tulipoita hata assistant chief alipochukua jukumu hatukuweza kusaidiwa.
Wakazi wa kaunti ya Makueni wametakiwa kushirikiana ili kukomesha ongezeko la visa vya dhulma za nyumbani hasa zinazowalenga wanawake. Mwathiriwa wa hivi punde akiwa ni Purity Muthoki, mwanamke aliyepoteza mikono yake miwili na jicho baada ya kukatwa kwa upanga na mtu aliyedaiwa kuwa mumewe. Mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo Rose Museu anasema itachukua juhudi zaidi kukabili ama kubadili mkondo huu wa mambo kaunti ya Makueni ikiwa miongoni mwa kaunti zenye takwimu za juu za visa vya dhulma za nyumbani.
Saa hii niko nyumbani, hii maisha yangu imekuwa mangumu. Saa hii sina mikono, siwezi jifulia nguo, siwezi fulia mtoto wangu, siwezi jilisha, siwezi jipeleka choo. Maisha yangu imekuwa ngumu kabisa. Nilikuwa najifanyia kazi, natafutia mtoto wangu pesa. Saa hii siwezi tafuta juu sina mikono.
Maisha iko ngumu sana kwa sababu watoto wangu ni watatu, wanataka kukula. Saa zingine nakuja hapa, saa zingine chakula inaweza kosekana, narudi tu kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba si ati naweza tembea, mimi mwenyewe asubuhi nakujanga na pikipiki, inalipa 50, jioni nalipa 50. Na saa zingine huwa anakosa, inabidi naita wale wa street boys, wanakuja tu wananisukuma.
Purity vile ambavyo tumekuwa tukidili naye, nashukuru Mungu kwa sababu sasa ametoka hospitali lakini hana mikono. Pia tumechukua jukumu la kuweza kumsaidia Purity ili tuone ni biashara gani anaweza kuanzisha akiwa pale tu, ili akaweze kujimudu katika maisha. Na ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha still, na tuone ni vipi ambavyo tunaweza kuendelea kumfanyia counseling ili aweze kukubali hali aliyo nayo na kuweza kuwa positive. Maanake wakati mwingine unakuta mtu anateseka, anaona ni afadhali afe.
Kanisa moja katika eneo la Kinangop linaitaka serikali kukagua upya umri wa wanaofaa kuhudhuria kanisa, kwani kiongozi wake ana zaidi ya umri wa miaka 58. Kulingana na mwenyekiti wa kanisa la AIPCS Samuel Mburu, serikali inafaa kuweka mwongozo unaolenga kuwakinga wazee na wala sio kuonekana kama inawafungia kutohudhuria ibada.
Na nĩ ngwĩhoka tondũ ndĩrarĩ ũmwe wa gũthiĩ. Twĩna atongoria machairman aitũ a kuma diocese itũ.
Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joseph Njũgũna, na Jesũ nĩ mwathani na nĩ ahonoketie na akanjĩka wega. Ingĩenda ti kũgweta ũndũ twĩ nawe kĩa maitũ, no rĩu ndarĩ bishop atwĩrire niĩ ndikwenda gĩtĩ tondũ.
Tondu okaga akatuhe kĩrĩra kĩa magegania mĩaka mũno na.
Najaribu kuangalia, manake walisema wale watu ambao wako na miaka 58 kwenda juu Wasihudhurie ibada. Tunao viongozi wengi sana katika kanisa la AIPCA ambao wako na miaka 58 kwenda juu, na pia vile vile kuna wahubiri wengi sana ambao wako na miaka 58 kwenda juu. Kwa hivyo tungeomba serikali iangalie ni njia gani tunaweza tumia ili wale waendelee kushiriki katika misa ama kanisa diposa tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuwa protect ili wasipatwe na huu ugonjwa.
Sisi ambao ni vijana ambao tuko na miaka kutoka 35 kwenda chini, tuko tayari kufanya kazi ya Mungu, na ambao tunasema ni wazee ambao wako na zaidi ya miaka 58. Ni kwa sababu katika madhabahu mingi ama makanisa mingi ambao ni viongozi, ambao ni bishop, ambao ni reverend, ambao ni mapasta, miaka yao imezidi 55. Kwa hivyo sisi kama vijana tuko tayari kufanya kazi na wao, tuko tayari kuwasaidia.
Wale watu wametimiza miaka 58 na juu, wapatiwe nafasi yao wakiwa peke yao, kuingia kanisa na kuomba, lakini wasitengwe pamoja.
Idadi kubwa ya wasichana katika kijiji cha Leir, kaunti ya Samburu, ambao wamekuwa wakipitia wakati mgumu wakati wa hedhi kutokana na kukosa sodo, wamepata afueni. Hii ni baada ya kupokea uhisani wa taulo za hedhi kutoka kwa shirika la Network Empowering Samburu Transformation Nest. Wasichana hao wanasimulia kuwa hali imekuwa ngumu zaidi tangu shule zifungwe kutokana na janga la korona, kwani walikuwa wanapewa sodo shuleni lakini sasa hawana namna. Mwanzilishi wa shirika hilo Silvana Lesuda akisema wasichana kukosa sodo kumechangia mimba za mapema hasa wanapotegemea watoto wa kiume.
Sana ni ngumu kupata pads kwa nyumbani. Wakati unaenda town kununua pads, unakuta pads moja ni bei kali. Sasa tunasema asanti, tumepata pads nyumbani.
Huko kwetu ni Manyatta, iko karibu na town, hata saa zingine kununua ni ngumu, wazazi hawana pesa ya kununua.
As we know, the COVID-19 has affected so many things. As we speak now, there are cases, there are the rise of teenage pregnancy, which is also affected by lack of sanitary towels. We found that some of the girls, actually, they look for money from boys or boyfriends to actually buy the sanitary towels. And that's one of the causes of teenage pregnancy.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo sina la ziada. Anasema asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tutakutana mwendo wa saa 1 tukupashe na taarifa zaidi ambazo zinagonga vichwa vya habari, na mwendo wa saa 11 utakuwa naye Hassan Juma kwenye makala ya Zilizala Viwanjani, atueleze na kinachoendelea katika sekta ya michezo. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukikuletea marudio ya makala uyapendayo ya Mirathi ya Siasa ukiwa naye Paul Nabiswa. Jina langu ni Zubeida Koome. Asante sana kwa kutazama.